Naam, ni sikukuu ya Krismas ambapo Wakristo kote ulimwenguni wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Natumai basi umekuwa na siku njema popote pale ulipo, na kwa mara nyingine tena kabla siku haijaisha, mimi ni Mary Mgawe na wafanyakazi wenzangu wa VOA Swahili tunasema heri ya sikukuu ya Krismas. Basi kama ambavyo nimekudokeza, hii leo ndio sherehe za Krismas zinaendelea kote duniani. Mwenzangu Abdushakur Aboud ametuandalia ripoti kuhusu sherehe hizi zilivyo kote ulimwenguni.
Papa Francis akiongoza misa ya mkesha siku kuu ya kuzaliwa Yesu Kristo katika kanisa kuu ya St Peters huko Vatican, ametoa wito kwa waumini kutoacha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kutokana na kasoro za kanisa. Amesema Krismasi inawakumbusha kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda wote na kwamba hakupendi tu kwa sababu una mawazo au hatua zisizo sawa.
Natale ci ricorda che Dio continua ad amare ogni uomo.
Mapenzi yake hayana masharti yoyote, haitegemei kile unachofanya wewe. Unaweza kuwa na mawazo potofu, huenda umeharibu mambo yote, lakini Mola anaendelea kukupenda. Mara ngapi tunafikiria Mwenyezi Mungu ni mzuri ikiwa sisi ni wazuri na hutuadibu ikiwa ni wabaya, lakini hivyo sivyo alivyo yeye.
Wakati huo huo, katika mji mtakatifu wa Bethlehem katika ukingo wa Magharibi inakoaminika alizaliwa Yesu Kristo, misa ya mkesha wa Krismasi ilifanyika na kuhudhuriwa na viongozi wa kidini, Rais Mahmoud Abbas na viongozi wengine wa Palestina. Mamia watalii wametembelea mji huo na Amani Haddad, mzaliwa Jordan, amesafiri kutoka Australia ili kuzuru mji huo mtakatifu na anasema amefurahi na sherehe zilizofanyika.
Sherehe ni za kupendeza sana, zimepangwa vizuri. Kuna hali ya amani na upendo, kila kitu kinapendeza.
Hali ni ya utulivu katika mji huo na idadi ya mahujaji imeongezeka kutokana na kupunguka kwa ghasia kwenye ukingo wa Magharibi. Meya wa mji huo Anton Salman anasema ujumbe wa Bethlehem daima umekuwa amani, matumaini na haki kwa kila mtu. Sherehe za Krismasi kwa mwaka huu ni za furaha zaidi kwa Wakristo wa Sudan, ambako serikali ya mpito imetangaza siku ya leo ni siku kuu ya kitaifa kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Kwa upande wao, wakazi wa Hong Kong waliamka baada ya ghasia kuzuka pale polisi walipofyatua mabomu ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji waliokusanyika katika jengo kubwa la maduka mkesha wa Krismasi. Waumini wa Kikristo kote India pia wamesherehekea Krismasi kwa amani licha ya kuendelea maandamano ya kupinga sheria mpya ya uraia. Mji wa utalii wa Goa ndio uliokuwa na sherehe nyingi za kuvutia wenyeji na watalii. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, wakati hayo yanaendelea kwingineko duniani, basi raia wa Zimbabwe wanasherehekea Krismasi katika mazingira magumu ya kiuchumi kuwahi kuikumba nchi hiyo katika miaka ya karibuni. Nchi hiyo inakabiliwa na ukosefu mkubwa wa umeme, uhaba wa mafuta, mgomo wa madaktari, mfumuko mkubwa wa bei za bidhaa muhimu na ukosefu wa pesa. Kenneth Bwire anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Harare, Columbus Mavhunga.
Licha ya hali ngumu ya uchumi, raia wa Zimbabwe wanajitahidi kadri ya uwezo wao kujifurahisha wakati huu wa sherehe za Krismasi. Uchumi ukiwa umedorora kabisa, mfumuko wa gharama ya maisha umeongezeka zaidi ya mapato ya Zimbabwe na maisha yamekuwa magumu kabisa. Munyarazi Maundikiza ni raia wa Zimbabwe.
2019 festive season, I think, is just one of the most difficult seasons that I've ever experienced.
Msimu wa Krismasi wa mwaka huu 2019 ni mojawapo ya msimu mgumu zaidi nimewahi kushuhudia.
Look at the price of the basic commodities.
Bei za bidhaa muhimu zimepanda zaidi ya uwezo wetu.
They are so out of reach for many of us.
Tunaweza kununua hizi kwa sababu tupo katika kundi la watu walio na uwezo.
We can afford to buy this, of course, because we are people who are earning something.
Hebu fikiria kuwahusu wale wasio na kazi na hawapokei mshahara wowote kila mwisho wa mwezi.
Just imagine for those who are not going out
Katika kanisa Katoliki nje kidogo ya Harare, Askofu Fidelis Mukonori anaongoza misa ya Krismasi. Maombi ya waumini ni uchumi ulioimarika mwaka mpya. Mukonori anasema nchi inapitia hali mbaya zaidi ya kiuchumi katika miongo kadhaa, huku watu maskini wakiendelea kuwa maskini zaidi.
Many things have no price. Those which are given prices, prices are changed every That is not life.
Msimu huu wa sherehe ni mgumu. Bei za bidhaa zinabadilika kila siku. Haya siyo maisha binadamu anastahili kuishi.
Maafisa wa Zimbabwe wanasema wanafanya kila wawezalo kuimarisha ukuaji wa uchumi katika nchi hiyo yenye idadi kubwa ya Wakristo.
We know we've gone through very difficult times as a nation, but government has been working very flat out to make sure that we put safety nets, especially for our poorest.
Tunajua kwamba kama taifa tunapitia wakati mgumu, lakini serikali imekuwa ikifanya kila iwezalo kuwanusuru watu maskini.
We've seen actually prices of mealie meal coming down.
Bei ya unga wa mahindi imepungua.
We've seen government doing Everything possible to make sure that at least our people can have a good Christmas.
Serikali inafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba watu wetu wanasherehekea Krismasi kwa furaha.
Lakini wakati asilimia 60 ya raia wakiwa hawana uhakika wa kupata chakula na zaidi ya milioni 5 wakiwa wanategemea msaada wa chakula, itakuwa vigumu kwa raia wengi wa Zimbabwe kufurahia sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Mashambulizi ya wanajihadi nchini Burkina Faso yamesababisha vifo vya raia 35, wengi wao wakiwa ni wanawake. Tukio hilo limetokea katika mji mmoja wa kaskazini na kwenye kambi ya kijeshi, ikiwa ni moja ya mashambulizi mabaya kabisa kuwahi kutokea katika kipindi cha takriban miaka 5 ya ghasia za wanajihadi katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Wanajeshi 7 na wapiganaji 80 pia wamefariki katika mashambulizi mawili katika mji wa Arbinda katika jimbo la Soum kufuatia saa kadhaa za mapambano makali, jeshi limesema. Rais wa Burkina Faso ametangaza saa 48 za maombolezo. Mkuu wa zamani wa majeshi ya Algeria Ahmed Gaid Salah amezikwa leo Algiers katika maziko ya heshima za kitaifa na kutangazwa moja kwa moja katika televisheni ya taifa. Jenerali Salah alifariki Jumatatu akiwa na umri wa miaka 79. Salah alichukua uongozi wa nchi kwa muda baada ya rais wa siku nyingi wa Algeria Abdelaziz Bouteflika kulazimishwa kujiuzulu kufuatia maandamano makubwa ya upinzani mwezi Aprili. Waandamanaji wameendelea kukusanyika katika maeneo ya chuo kikuu mjini New Delhi leo katika upinzani dhidi ya sheria mpya ya uraia iliyotangazwa na serikali ya India. Mapambano baina ya waandamanaji, polisi na maafisa wengine wa ulinzi yamesababisha watu wasiopungua 23 kufariki tangu sheria hiyo kupitishwa bungeni mwezi huu. Waandamanaji wanaamini sheria hiyo ni juhudi mpya ya serikali ya Waziri Mkuu Narendra Modi kuwatenga Waislamu wa India wapatao milioni 200. Wazimamoto kusini mwa Australia wanaendelea kupambana na moto uliozika siku ya Christmas katika mji wa Adelaide. Hadi sasa moto huo umeteketeza nyumba 84 na mamia ya majengo mengine. Mtu mmoja amefariki mpaka sasa. Hali ya joto hadi kiwango cha sentigredi 40 kinatazamiwa mwishoni mwa wiki hii na hivyo kuongeza wasiwasi wa moto zaidi endapo hautadhibitiwa. Maandamano ya kupinga serikali yamefanyika tena leo siku ya Christmas mjini Hong Kong mbele ya eneo la maduka makubwa mjini humo. Waandamanaji walikusanyika katika eneo hilo la maduka wakipiga kelele za kuipinga serikali. Kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam, hata hivyo, aliwatakia wakazi wa Hong Kong Christmas njema na yenye amani licha ya maandamano yanayoendelea katika kisiwa hicho. Watu watatu wameuawa ndani ya nyumba moja katika tukio la mauaji ambapo muuaji alijiua mwenyewe pia katika jimbo la Florida hapa Marekani, huku watoto wanne wakiwa ndani siku ya mkesha wa Christmas. Watoto hao waliondolewa salama kutoka katika nyumba hiyo Jumanne usiku kulingana na kamanda wa polisi wa mji wa Lakeland. Wachunguzi wanasema watu hao watatu wote waliuawa kwa bunduki, lakini haikufahamishwa kama wanahusiana na watoto waliokutwa ndani.
Naam, ulikuwa unatizama mfululizo wa habari mbalimbali za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Tuangalie taarifa nyingine ambapo wakati ardhi ikiwa inazidi kupata joto, mwenendo wa hali ya hewa unabadilika kote ulimwenguni. Bara la Afrika limepata athari kubwa za mabadiliko hayo mwaka huu wa 2019 na kujikuta likikumbwa na vimbunga, ukame na mvua kubwa ambazo zimeharibu maisha ya watu. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Amos Wanga kutoka Nairobi.
David Kemboi mwenye umri wa miaka 62 anachambua mahindi kutoka kwenye mabua katika shamba lake la hekta 21 lililopo katika kaunti ya Trans Nzoia nchini Kenya. Anarejea kwenye mabua na kuangalia kile ambacho kitakuwa ni mavuno mazuri kwa ajili ya kuwalisha ng'ombe wake 15. Anasema mvua kubwa ambazo zimenyesha katika eneo la mashariki mwa Afrika zimesababisha hali mbaya kwenye mazao.
At a time of growing crops, we expect optimum yield.
Wakati wa msimu wa upandaji mazao tulitarajia mavuno makubwa. Tuliwekeza kwa kiasi kikubwa sana katika mazao yote tuliyoyapanda,
Like we have invested heavily
Lakini bahati mbaya hatujaweza kupata mavuno mazuri kutokana na hali iliyojitokeza, ikimaanisha kuwa fedha nyingi zimepotea, kama vile tumemtupia mbwa badala ya kuziwekeza kwenye ardhi, kwa sababu tulitegemea mvua ndiyo ziwe malisho kwa kilimo chetu.
Mamilioni ya watu wamekoseshwa makazi ikiwa ni matokeo ya kusambaa kwa mafuriko mwaka huu kote katika sehemu nyingi za Somalia, Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia. Mafuriko yamesababisha mamia ya watu kufariki. Mwezi Novemba, Sudan Kusini ilitangaza hali ya dharura katika maeneo 27 yaliyoathiriwa na takriban watu milioni 1 waliathiriwa zaidi. Idara ya hali ya hewa ya Kenya inaelezea kuwa mvua zisizo na uhakika ambazo zilipewa jina la kitaalam kama Indian Ocean Dipole zilifanya maji ya bahari kupata joto sana, ambalo lilifanya viwango vya hali ya hewa kubadilika kwa nchi ambazo ziko jirani na bahari ya Hindi. Bernard Chanzu, naibu mkurugenzi wa idara ya hali ya hewa Kenya, anasema Kenya nzima imepata mvua za juu ya wastani wa kiwango cha mwaka huu.
In some stations.
Katika baadhi ya vituo naweza kusema kama vile vituo vya Meru, tumeona rekodi ambayo inaonyesha kwamba kile ambacho tumekipokea kwa maana ya mvua ni zaidi ya 200% ya kiwango cha jumla kwa muda mrefu.
Huku viwango vya hewa ya carbon dioxide vikiwa vimepanda sana, Dr. John Recha, mwanasayansi mtaalamu wa utafiti wa hali ya hewa na kilimo, anasema Waafrika wanaweza kutarajia viwango vibaya zaidi vya hali ya hewa katika miaka ijayo.
We will therefore have more effects.
Kwa hiyo kutakuwa na athari zaidi kwa mabadiliko ya hali ya hewa na itaathiri mwenendo wake, hasa hali ya mvua. Mabadiliko pia yatakuwa makubwa zaidi, na hivyo hali ya hewa itakuwa ni ya kubadilika badilika na kuwa na viwango ambavyo havieleweki na kusababisha hali ya ukame na mafuriko. Pia yatakuwa mara kwa mara, na hiyo ina maana kuwa sekta mbalimbali zitapata athari kwa njia tofauti, kuanzia sekta ya afya mpaka kilimo na nishati.
Suluhisho kwa Kemboi na wakulima wengine kuwa kwa mujibu wa wataalam kama Recha liko katika kuendana na mabadiliko ya hali ya hewa yalivyo. Hiyo ni kusema utahitaji msaada kuanzia katika serikali na idara zake ili kutekeleza mbinu mpya za kilimo kama vile kilimo cha umwagiliaji na uwekaji wa akiba ya maji kwa ajili ya wakulima. Khadija Riami, VOA, Washington.
Huko Ujerumani wakati huu wa Krismasi, nyumba moja inazungumziwa sana baada ya kuwa miongoni mwa zile zenye mapambo mengi ya Krismasi. Nisikupotezee wakati mtazamaji, nampisha Patrick Nduwimana kukuarifu nini kinatokea katika nyumba hiyo.
Nyumba iliyojazwa miti ya Krismas kutoka chumba cha kulala hadi kwenye njia za ukumbi na sebule. Miti 350 kati ya hiyo imepambwa kwa miba na taa ndogondogo zenye rangi tofauti, mapambo ambayo utayakuta labda kwenye semina ya Santa. Msimu mzuri umeingia hasa katika familia ya Jeromin nyumbani kwake Rinteln katika jimbo la Lower Saxony kaskazini magharibi mwa Ujerumani.
Hapa Rinteln-Worxen ni kama tumevunja rekodi ya dunia ya miti ya Krismasi iliyopandwa vizuri katika sehemu moja. Sehemu hii kwa hivi sasa ni nyumba ya familia ya Jeromin. Nimemaliza kuhesabu miti 350 ya Krismasi ambayo imepambwa vizuri ndani ya nyumba hii kwa ajili ya Krismasi. Bila shaka hii ni rekodi ya dunia kwetu. Hakuna mtu duniani ambaye ana miti ya Krismasi kama hii, miti iliyopambwa vizuri nyumbani kwake.
Thomas na Susanna Jeromin wamevunja kile kinachochukuliwa kama rekodi na taasisi ya rekodi ya Ujerumani, yaani miti ya Krismas iliyopambwa vizuri katika sehemu moja.
Also das ging mir nie um den Rekord.
Kwangu mimi haikuwa kwa ajili ya rekodi, ilikuwa kwa ajili ya mapambo ya Krismasi. Bila shaka rekodi ni mwanzo mzuri, hilo liko wazi, lakini yote ni kwa ajili ya mapambo tu. Wazo langu lilikuwa kufanya kama vile mtu anavyofanya nje.
Hakuna miti miwili ambayo iko sawa, na aina nyingi ya rangi za sherehe na mandhari kama vikosi vya dhoruba, mashujaa, uso wa tabasamu, matunda na mengine zaidi. Angalau mipira 10,000 ya Krismas na kamba 300 za taa ndogondogo zenye rangi tofauti hutumiwa kwenye maonyesho, anasema Thomas Jeromin. Walianza kutayarisha miti hiyo miezi kadhaa kabla ya Krismas ili iwe imekwisha kuwa tayari Jumapili ya kwanza ya mwezi Disemba. Mwaka jana familia ya Jeromin ilikuwa na miti 316 ya Krismas na wana matumaini ya kushikilia rekodi yao mwaka ujao na miaka mingine ijayo.
Shukran sana Patrick Nduwimana, ama kwa hakika wanastahili kuvunja rekodi, manake Waswahili wanakuambia nadhifu na tanashati kwelikweli. Hii Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiondoke kando ya televisheni yako. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Bila shaka ukiwa umetulia tuli katika sikukuu hii ya Christmas. Naam, tuangalie taarifa nyingine ambapo wanasiasa wa upinzani Afrika wanakumbana na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na ukamatwaji, vitisho na ghasia wakati wakipambana kuondoa vyama vilivyokaa madarakani kwa muda mrefu baada ya kuleta uhuru kutoka kwa koloni. Lakini changamoto yao wanasema si ya vuguvugu la Afrika pekee, ni mabadiliko ya kizazi duniani kuelekea kwenye uwajibikaji na kuondoka kwenye utawala wa kimla. Anita Powell anaripoti na hapa Sunday Shomari anaeleza zaidi.
Kuwa mwanachama wa upinzani ni jambo gumu, hasa barani Afrika ambako vyama tawala vimeongeza mizizi yake kwenye madaraka katika karibu kila nchi na matokeo yake ni ghasia. Hilo ni jambo linalotia wasiwasi wanachama wa vyama vingi vya upinzani kote barani humo.
The incarcerations that are taking place of opposition leaders.
Ukamataji wa viongozi wa vyama vya upinzani unaleta ghasia zinazopelekea wasiwasi mkubwa. Tunagundua kwamba tunaishi katika bara ambalo kiongozi wa upinzani Tanzania anapigwa risasi kwa sababu ya msimamo wake fulani. Haiwezekani unakwenda Zimbabwe, wabunge wa upinzani wanafukuzwa nchini kwao.
Hiko ndiko kitu mwimbaji wa Uganda alibadilika kwa mwanasiasa Bobi Wine anajua vizuri sana. Anagombea urais dhidi ya mmoja wa viongozi wakubwa sana Afrika, Yoweri Museveni, ambaye amesalia madarakani tangu mwaka 1986 na imekuwa vigumu sana akifuatwa, kutishiwa na kupigwa marufuku kuimba katika matamasha yake.
I cannot be allowed to.
Siruhusiwi kuwasiliana kwa uhuru na umma. Mimi ni mbunge ambaye siruhusiwi kuhutubia watu wa jimbo langu.
Maimane anasema ni vigumu kwa bara hilo kuachana na vyama vyenye nguvu ambavyo vimeongeza mapambano ya kumwondoa mkoloni. Mwaka huu vyama tawala vilijisifu kutokana na kazi yao ya kutafuta uhuru ili kushinda tena urais katika nchi za Botswana, Msumbiji, Namibia, Senegal na Afrika Kusini.
First you must be liberated.
Kwanza lazima ukombolewe, na mara baada ya hapo lazima ujikomboe mwenyewe kutoka kwa wakomboaji.
Wine anasema ana matumaini, lakini pia hana mtazamo mzuri juu ya jinsi gani itakavyokuwa kwake.
And we believe we are going to win massively.
Tunaamini tutapata ushindi mkubwa, lakini hata hivyo tunashuku kwamba atazuia sauti ya watu, na utabiri wangu binafsi ni kwamba kama Rais Museveni akiiba kura, basi watu wa Uganda wataamuka dhidi yake.
Hata uchaguzi ukiwa wa haki, vyama vya upinzani vina kazi kubwa. Chama cha Maimane cha Democratic Alliance kilipata asilimia 21 tu katika uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini hivi karibuni na kushindwa na chama cha muda mrefu African National Congress ANC. Maimane alijiuzulu ukuu wa chama mwezi Oktoba, lakini anasema mapambano ni makubwa kuliko chama kimoja au nchi moja.
I think what has become true.
Nafikiri kilicho kweli sasa ni kwamba siasa za kitaasisi zinatibuliwa kote duniani. Lazima tutambue kwamba mapambano tunayoingia ni ya kizazi hata kizazi, lakini lazima tusogee na tuwe na amani kupita siasa.
Hilo ni kama muziki tu masikioni mwa kiongozi kama Teodoro Obiang Nguema wa Equatorial Guinea ambaye ameongoza taifa lake kwa miaka 40 na Paul Biya ambaye ameongoza kwa miaka 37 huko Kamerun. Lakini wakati idadi ya watu inabadilika kwa haraka barani Afrika, ni wakati ambao wapinzani wa kisiasa wanasema serikali nazo zinatakiwa zibadilike. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Jamii ya Waswahili pwani ya Kenya huenzi sana harusi.
Hafla hizi hutoa fursa kwa wanawake kujikwatua na kujipamba vizuri kwa mapambo ya kitamaduni ama ya kisasa. Huko Mombasa, ripota wetu Salma Mohamed anaangazia mapambo ya maua ya kienyeji.
Asmini ni mojawapo ya maua ya kiasili yenye harufu ya kuvutia, hutundwa kwa mti wake mwasmini. Mti huu unapatikana katika maeneo ya pwani na bara Asia. Mwasmini au asmini ni miongoni mwa mimea iliyoenziwa katika jamii ya Wahindi, Waswahili na Waarabu kama manukato. Mama Salma Abbas ni mzaliwa wa pwani. Anasema tangu jadi mti huu umeenziwa na wanawake wa Kiswahili kama pambo muhimu la kitamaduni.
Yasaidia kimapenzi na harufu nzuri ndani ya chumba. Sio aje mumeo toka kazini akiingia chumba chote chanuka jasho.
Awali wanawake walioolewa ndio walioruhusiwa kutumia mapambo haya, lakini sasa ubunifu wa kutumia maua haya yenye harufu na kuvutia umefikia kiwango kingine. Sio kutiwa kwenye nguo pekee, bali sasa huvaliwa kwa njia tofauti. Tamaduni hii sasa inatoa ajira kwa waliohifadhi. Mariam Abdul Hakim ni mjuzi wa kutengeza vikuba na vishada mjini Mombasa. Amezidisha ubunifu wa kuongezea sarafu mbalimbali za fedha kwenye mapambo yake. Yeye alijifunza sanaa hii kutoka kwa mamake mzazi.
Hii kazi yetu huwa inaenda kwa season. Sasa huwezi jua ya kuletea ngapi. Ni season. Kama siku za skuli zimefungwa ndo maharusi huwa nyingi, na siku za mashule ziko open, yani siku ya working days hivi huwa oda ni kidogo. Sasa kama siku za busy hivi kama holidays ndo kazi huwa iko nyingi.
Kando na miasmini kuna milangilangi, minargisi, mihanuni, miti iliyoenziwa na wanawake katika jamii ya Kiswahili. Lakini sasa miti hiyo ni nadra kupatikana. Ipo haja ya kilimo cha miti hii kuenziwa na pia kuhifadhiwa ili kuhifadhi utamaduni na desturi za Waswahili. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Haya Salma, nami nakuahidi nikitembelea Mombasa nitautafuta miasmini. Haki Akdeniz aliwasili New York akitokea Mashariki ya Kati miaka mingi iliyopita. Kuna kipindi alikuwa hana sehemu ya kuishi. Hivi sasa ni milionea na amerejea mitaani kuwasaidia wale ambao hawana fursa nzuri kama alionayo yeye. Aida Isa anaisoma ripoti ya Anna Nelson.
Milionea Haki Akdeniz siku zote ana harakati nyingi. Anaishi katika nyumba ndogo mjini New York, ingawaje anaweza kwa urahisi kabisa kumiliki nyumba ya kifahari na gari aina ya Bentley.
Dream is not about money.
Ndoto zangu hazihusu fedha.
Dream about what you want to live.
Ndoto zangu zinahusu nini nataka kukiacha, nini nataka uishi nacho, si kuhusu una fedha kiasi gani.
What you want to live. Like I always say, it's not about how much you have. I'm a very simple person, believe it or not.
Mimi ni mtu wa kawaida kabisa, niamini au la.
And I just, my watch like maybe like
Saa yangu hii gharama yake ni $100. Je, naweza kununua Rolex?
can I buy like maybe like Rolex?
Ndiyo, kwa hakika naweza, lakini kwa nini ninunue Rolex?
Yeah, absolutely I can buy Rolex. But why should I?
Akdeniz ambaye ana umri wa miaka 39 alizaliwa katika familia ya Kikurdi na ni mmoja wa watoto 17. Rafiki yake Marekani alihamia Canada alipokuwa kijana na mwaka 2000 alielekea mjini New York akitafuta maisha bora. Rafiki yake Marekani alisema kuwa angemsaidia, lakini wakati Akdeniz alipowasili mjini New York, rafiki yake hakupokea simu yake.
I should not forget it that day because that was the most important day in my life, important day in my life when I get here.
Siwezi kusahau siku ile kwa sababu ilikuwa ni siku muhimu sana katika maisha yangu nilipowasili hapa nchini.
Hoteli ndogo ya bei rahisi, benchi kwenye kituo cha treni, kituo cha kilichofuata ni makazi ya watu wasiokuwa na makao yaliyokuwa yanaitwa Bowery Mission, ambako Akdeniz alikaa huko kwa kipindi cha miezi 3.
And they were like about like 30, maybe, yeah, 25 to 30 people they were sleeping in my area.
Kulikuwa na kiasi cha watu 25 mpaka 30 waliokuwa wakilala katika eneo hilo. Watu nadhani rahisi, lakini si rahisi hata kidogo kuishi katika makazi hayo.
People, they think it's a very easy, absolutely not easy to live in shelter.
Watu nadhani katika makazi kuna uhuru. Hakuna uhuru.
People, they think,
Alifanikiwa kupata kazi ya kuosha vyombo katika eneo la kuuza pizza. Juu ya kazi hiyo ya kuosha vyombo, alijifunza kukata pizza vizuri, halafu akaingia katika upishi. Alifanya kazi hiyo kwa saa 19 kwa siku na alijaribu sana kuweka akiba ya kila senti anayoipata. Miaka kadhaa baadaye alikuwa ameweka pesa za kutosha za kumudu kununua duka lake la pizza, lakini kutangaza biashara yake mjini humo kwenye mamia ya migahawa ya chakula haikuwa kazi rahisi hata kidogo. Baada ya muda alishinda katika shindano la utengenezaji pizza nzuri na jarida moja lilichapisha makala ya picha zake.
I said, do I'm famous? What's going on now? Why? And my guy says,
Nini? Mimi nimekuwa mtu maarufu.
Na wenzangu walinisifia. Watu walianza kuja kwenye mgahawa wangu. Watu waliniletea na hilo jarida. Watu walipiga picha wakiwa pamoja nami.
Jina lake la utani ni Champion kwa sababu ya jina la mgahawa wake ambapo hivi sasa ana migahawa 14. Akdeniz amekuwa mtu maarufu, alizungumza kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa. Akaunti yake ya Instagram ina watu milioni 4 wanaomfuatilia na video ambazo zinamwonyesha akiwapatia chakula watu wasiokuwa na makazi. Picha hizo sasa hivi zimepata watazamaji takriban milioni 400. Hajawahi kusahau hali ilivyokuwa alipokuwa hana makazi huko New York, na kila Jumatano hurejea katika nyumba aliyoishi na kutoa misaada.
And I told the homeless guy, smile, just give
Tuna tabasamu zuri, tusiache tabasamu letu lipotee. Na waambia wasiokuwa na makao, hebu mtabasamu. Tabasamu tu ni sawa.
Fedha zinakuja na kuondoka, anasema Akdeniz, na ni thamani yake inaweza kupimwa kwa kile ambacho kimebaki baada ya kutumia. Tayari hivi sasa anajua afanye nini kuhusu utajiri wake. Anapanga kujenga makazi ya ghorofa 6 kwa ajili ya watu wasiokuwa na makao ambako wanaweza kuishi na kusoma, kwa sababu mara nyingine mtu anachohitaji ni mtu mwingine kuwa na imani naye. Aida Isa, VOA, Washington.
Safi. Basi ndo Krismasi tena mtazamaji, kabla hatujamaliza matangazo yetu, tunapenda tu tukupeleke kidogo huko Brooklyn katika jiji la New York upate kutazama namna nyumba zilivyopambwa wakati huu wa Krismas. Waandishi wa VOA walizunguka katika mitaa mbalimbali kutuchukulia picha, na nisiseme mengi sana, hebu tazama hii itakufurahisha. Inavutia kweli kweli. Kila laheri katika sikukuu hii ya Christmas. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya VOA Swahili na wenzangu wote tunakutakia heri na fanaka katika sikukuu hii. Asante sana kutuangalia.